One among the biggest story ambao sasa hivi ina trend kwenye mitandao ya kijamii ni dongo ambalo Diamond Platnumz ameweza kulitupia pande fulani hivi. Of course tunaweza kuzungumza kwa namna moja ya kwamba kitu ambacho ameposti Diamond Platnumz alafu akamaliza akaandika caption ya maneno ambayo yamezua taharuki, yakionekana kabisa kwamba ni maneno fulani hivi ya ushawishi kwamba ametupia dongo upande wa pili. Of course Diamond Platnumz ameweza kuposti, ameweza kutupostia caption akionyesha kabisa ya kwamba Zuchu ni moja kati ya msanii ambaye kwa sasa hivi anakimbiza kinomanoma, na nilisha kueleza ukiingia kwenye YouTube hapo na ukifuatilia sana utakuta watu ambao wanakimbiza ni Zuchu, basi hapa Ibraah, hapa Harmonize, hapa Diamond Platnumz, na hivyo ndivyo ambavyo mziki uko sasa hivi kwenye industry ya game ya Bongo Flava kwa hapa kibongo bongo. Of course Zuchu amekuwa akishikilia trending kwa wimbo wake ambao aliweza kuutoa Nisamee, ikiwa ni moja kati ya wimbo ambao unaonekana kwamba Kenny ameplay part yake vizuri sana, idea ya story nzima ya nyimbo ameweza kuplay part ambayo kiukweli imehitajika pale ndani, ufundi umetumika kwa namna moja ama nyingine, na masifa kedekede ambayo yanaanguka kwa upande wake. Zuchu anazidi kushikilia trending namba 1 ya wimbo wa Nisamee. Diamond Platnumz akaweza kuposti ni kwa jinsi gani ambavyo bado Zuchu anazidi kushikilia hiyo trending kwa siku 5 tu kuanzia aweze kupakia hiyo video ya Nisamee ambayo sasa hivi ina trend kinoma noma. Akaweza kumwandikia Zuchu baada ya kuweza kuposti, yani kuscreenshot na kutupostia trending na kutuonyesha jinsi ambavyo watu wanazidi kufuatilia kwa siku 5 tu wimbo huo wa Nisamee ambao Zuchu aliweza kupakia kwenye YouTube channel yake. Of course bado anazidi kukimbiza, subscriber nao wanaongezeka kila ikitopo leo, na akaweza kuposti na kuandika maneno haya pana kunukulia: akaunti yako mwenyewe, nyimbo yako mwenyewe na namba 1 yako mwenyewe, unapendwa sana at official Zuchu. Afu akaweka kimoja cha matunda, of course anapendwa. Ni kweli watu wengi sana walifunguka na kudai kwamba unajua ni kweli alichokizungumza Diamond Platnumz anabeba, but watu wanaona kama pushback ni kubwa. Tangu mwanzo watu walikuwa wanazungumza kwamba lebo ambayo ameingia Zuchu ni moja kati ya lebo ambayo itamfanya trendi sana sana, kwa sababu watu wengi sana wanaifuatilia WCB na watu wengi pia wanamfuatilia Zuchu, ukiachilia mbali pia ni mtoto ambaye amezaliwa ndani pia ya ustaa, yani kwamba moja kati ya kitu ambacho mzazi wake wa kike mama yake alikuwa anakifanya ni uimbaji pia. Hivyo ni moja kati ya mtu ambaye still bado anazidi kufuatiliwa na watu wanapenda kitu ambacho anakifanya. Kuna moja kati ya vitu ambavyo vilikuwa vinaendelea kwenye mitandao ya kijamii, watu wakidai kwamba Zuchu bana anaweza akaja kuwafunika kina Ruby, kina Nandy. Ni moja kati ya msanii wa kike ambaye atakuja kutikisa sana na atawafunika wote. Watu wengine wakawa na disu wanasema hamna, mnajua kufananisha msanii na watu wengine ambao hawajakaa mkao inakuwa haileti namna. Yani kwamba Zuchu amebebwa, pushback alionayo ni kubwa kwa lebo ambayo yuko, lakini wale wengine pia mnatakiwa mtazame kwamba Nandy anajitegemea mwenyewe, anafanya muziki wake mwenyewe, na Ruby pia vile vile ana pushback ya kusema kwamba yuko kwenye lebo fulani, lebo ambayo ina mafans wengi of course na familia yake ni kubwa. No, yeye ni moja kati ya mtu ambaye anafanya kazi yake kipekee yake. Kwa hiyo watu wakaona kama ni makosa sana pale ambapo unamfananisha Zuchu ambaye yuko kwenye lebo ya WCB pamoja na Nandy ambaye anafanya kazi zake mwenyewe pamoja na Ruby. Of course mmoja kati ya kitu ambacho Diamond Platnumz amekizungumza kwamba akaunti ya Zuchu ni ya kwake mwenyewe, nyimbo ni ya yake mwenyewe, na namba 1 bana trending kwenye YouTube channel ni ya kwake mwenyewe. Akamweleza kwamba anapendwa. Hii imeonyesha kabisa kwamba ametupia dongo upande wa pili, yani kwa Ibraah, kwa sababu Ibraah aliweza kufanya nyimbo pamoja na Harmonize na ndio nyimbo ambayo ilimbeba kinomanoma. Ni moja kati ya video ambayo ilimfanya akatrend kinomanoma, akaendelea kusumbua kwenye YouTube. Hivyo pia vile vile kwenye sehemu ambayo wimbo huo wa Ibraah umeweza kupostiwa ni kwenye akaunti ya Harmonize. Kwa hiyo ikionyesha kabisa ya kwamba Zuchu yeye ameweza kujibeba mwenyewe kwamba kila kitu kiko kwenye akaunti yake, lakini Ibraah ilikuwa ni ina utofauti. Wimbo kwanza kafanya na Harmonize, alafu pia pili ile nyimbo haijapokewa kwenye akaunti yake ya YouTube, kwa hiyo imepakiwa kwenye channel ya Harmonize. Kwa hiyo ikaonekana kama amebebwa. Yani ndio maneno halisia ambayo watu wameyadadavua. Hata nawe pia ukiangalia kama hili ni dongo kubwa sana ambalo limetupiwa upande wa pili, yani kwa Ibraah kwamba hawezi basi kwa namna moja ama nyingine kwamba akafanya nyimbo yake mwenyewe akatengeneza kitu chake mwenyewe na kikazidi kusumbua na kukimbiza kinoma noma. Unajua watu walikuwa wanazungumza sana mpaka watu wakasema, unajua hiki kitu ambacho kimefanyika sasa hivi kwamba Diamond Platnumz anazidi kufurahishwa na kile ambacho amekifanya kumsaini Zuchu kwenye lebo ya WCB, lakini tukumbuke tu kwamba Zuchu ni mmoja kati ya msanii ambaye alikuwa tayari pale kwenye lebo ya WCB, alikuwa anafuliwa kinoma noma, anaendelea kuwekwa kawe mkao ili hata atakapokuja kufanya vitu basi atakapokuja kutoa mziki au anafanya kitu kizuri hivyo.
Ni moja kati ya msanii ambaye ameitumikia pia WCB akiwa tu anaendelea kutengenezwa kabla ya kuingia sokoni. Hivyo ameona amekaa mkao, amekaa vizuri, and that's why ameweza sasa hivi kumuingiza kwenye game na anaendelea kufanya vizuri. Lakini pia push back ni kitu ambacho hatutakiacha kwamba Zuchu ni moja kati ya msanii ambaye anapata msukumo wa hali ya juu. Yani watu wanamfuatilia tu kwa sababu yupo kwenye lebo ambayo ina mafans wengi na ni moja kati ya lebo ambayo ina kiki sana kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaifuatilia. Unajua WCB ni moja kati ya lebo ambayo watu wengi sana wanaifuatilia, sio kwa sababu tu mtu ambaye ni star maarufu sana yupo kwenye lebo ile ambayo ni Diamond Platnumz, no, lakini pia still ina familia members wengi sana ambao pia nao wana pushback kubwa, wana mafans wengi, wana trending, wana make a lot of fans na vitu vingine vingi ambavyo vinafanya mpaka Zuchu aendelee kutrend na kufuatiliwa. Hivyo kwa Ibraah itakuwa ina utofauti, and that's why Harmonize aliona post ile video kwenye akaunti yake ama channel yake YouTube ili aweze kumpaisha Ibraah, Ibraah aweze kufahamika, watu waendelee kumfuatilia, azidi kumake headline naye pia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini sasa style fulani hivi kama Diamond Platnumz bana, hiki alichokizungumza ametupia kabisa dongo kwamba Zuchu ameweza kushika trending, lakini trending aliweza kuishika ni haki yake, inamstahili kwa sababu ni kwenye channel yake mwenyewe, hajapost kwenye channel ya Diamond. Tuseme kwamba Diamond amefanya akaweza kutrend, no, ni moja kati ya kitu ambacho amekifanya yeye peke yake na ni akaunti yake mwenyewe, na namba moja pia ni ya kwake mwenyewe kwa sababu kila kitu alichokifanya kwenye huu wimbo amefanya kipeke yake, ingawa tu kuna mambo kama hayo ambayo yamehusika mkono wa Kenny na vitu vingine vingi. Lakini pia vile vile na masuala ambayo amezungumza hapo Diamond Platnumz kwamba anapendwa sana, Zuchu anapendwa, anakubalika kwa kitu ambacho amekifanya. Ni kweli kwamba anapendwa, anakubalika kwa vitu vingi ambavyo anazidi kuvifanya, lakini still tunatakiwa turudi kwenye pointi yetu kwamba ati amemaanisha kwamba Ibraah asingeweza kutrend, asingeweza kukimbiza kama angeifanya ile nyimbo mwenyewe. Mbona kuna nyimbo nyingi tu ambazo Ibraah amefanya mwenyewe na zinazidi kushikilia chati? Ama ni kwa sababu tu Harmonize ameweza kuamua kuposti ile video kwenye akaunti yake ya YouTube, yani channel yake, na ni kwa sababu tu imeweza kushikilia trending, basi watu wakiona kwamba pushback kubwa ambayo imetumika pale ni kwa ajili ya Harmonize ameweza kuposti kwenye channel yake, ni kwa nini asingeposti kwenye channel ya Ibraah? Maswali yalizuka sana na watu wakaongea sana, ni kwa nini? Maana trending ambayo ameipata Ibraah hakustahili, alikuwa anastahili aipate mwenyewe na aposti kwenye channel yake mwenyewe ya YouTube ili tuone je, ni kweli kwamba ana fan base kubwa kiasi kwamba anaweza akashikilia trending. Mimi naona kama hiki kitu ambacho kimezungumzwa hapa na Diamond Platnumz ni kitu kweli ambacho kina uhalisia, ni moja pia kati ya haki ya mwimbaji kwamba anastahili kutumia akaunti yake mwenyewe aweze kuposti kitu chake mwenyewe. Lakini pia ile nyimbo ilikuwa ni One Night Stand na ni moja kati ya nyimbo ambayo ilifanywa na Harmonize pamoja na Ibraah, so ilikuwa ni uamuzi tu wa posti kwa Ibraah ama kwa Harmonize, ama pia wangeposti kwenye channel zao zote kwa sababu inafaa, maana ile nyimbo ni ya watu wawili, wameshare watu wawili. Hii that's why tunakumbuka tu nyuma hata kwenye nyimbo kama Bado ambayo alifanya Harmonize na Diamond Platnumz, pia kuna nyimbo kama Kwangwaru, kwani zile nyimbo so walikuwa tu wanashare kwamba waweze kushare kwenye channel ya huyu ama ya huyu, ama pia waposti kwenye channel zote. Ni kitu tu kama hicho hapo, wala haijaleta utata wote. So trending namba moja ambayo yeye Diamond Platnumz amedai kwamba ina haki, kwamba inastahili kuwa ni ya Zuchu, ni kwa sababu Zuchu amefanya nyimbo peke yake na anazidi kushikilia trending. Hivyo basi ile ya Ibraah ilikuwa haistahiki, ilikuwa imekaa kimuundoundo, imetengenezewa msukumo mkubwa kwa sababu imepostiwa kwenye channel ya Harmonize. Na maana halisi ya haya yote ambayo amezungumza Diamond Platnumz ndio haya ambayo mimi nimekusogezea kwamba watu wanadis kwamba ameweza kutupia dongo upande wa pili kwamba akaunti ni ya kwake, yani akaunti iliyotumika ni ya Zuchu, sio kama alivyofanya Harmonize kuweza kuposti ile video ya Ibraah kwenye akaunti yake, na nyimbo ni ya kwake mwenyewe, yani sio kama alivyofanya Harmonize kwamba akaweza kuingia kwenye ile nyimbo ya Ibraah ili Ibraah aendelee kupata pushback kubwa, na namba moja ni ya kwake mwenyewe, yani namba moja sio kama ilivyokuwa ni ya Ibraah na Harmonize, no, ni ya kwake mwenyewe, yani kwamba Zuchu kama Zuchu ndani ya video ya Nisamee na ubunifu mwingi ambao umetumika ndani yake kwamba anapendwa sana. Ndivyo ambavyo amemalizia Diamond Platnumz, na ndio madongo ambayo ameweza kutupia kwa upande wa pili kwamba next time maybe Harmonize aweze kumwachia Ibraah aweze kufanya kitu peke yake ili tuone je, haya aliyozungumza Diamond Platnumz yana uhalisia ndani yake, kuna ukweli ama ameamua kufinyanga finyanga tu vitu ili watu waone ubaya, ama upande wa pili tu kwamba bana kile kitu ambacho alifanya Harmonize basi kilikuwa hakijakaa mkao, kitu ambacho alikitengeneza yeye, ubunifu ambao waliamua kuja nao kwa namna nyingine kwamba waposti ile nyimbo kwenye channel ya Harmonize, ile ilikuwa sio sawa. Kwa hiyo ile trending tuseme ni ya Harmonize, lakini tuseme kwamba Ibraah amezidi kushikilia chati, watu wamemkubali kwamba anapendwa. No, hapendwi.
Maybe ni kwa sababu aliweza kupata pushback na fan base nyingi ilitumika kupitia channel ya Harmonize. Of course hiki ni kitu ambacho kiukweli sasa hivi kinazungumzwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Watu wengi wamedondoka, wengi wakidai Diamond tunakuelewa, mimi najua tu ujumbe umefika kwenye Konde Music Worldwide, na wengi wakisema kabisa jamani, hivi vita ambavyo vinaanza sasa hivi ni maneno tu, lakini ni maneno fulani hivi ambayo yanatumia busara zaidi, yani kwamba Diamond Platnumz haendi direct wala azungumzi tena, kwa sababu alishanyimwa na management yake kwamba akiwa anamdis sana Harmonize pia ni kumfanya aendelee kuhiti, yani kwamba watu waendelee kumfuatilia, ni kumfanya pia watu waendelee kumzungumzia na asikike sana kwenye masikio ya wengi na kutazamwa. Hivyo basi anazidi kuandika kwa mafumbo, lakini sisi bana tunakwambia fumbo mfumbie mjinga, lakini sisi wajanja huwa tunalifumbua kinamna hiyo hapo. Lakini sisi Bongo T tunakwambia endelea kutouch na sisi cause east to west we all the best. Alafu mafumbo kama haya kwetu ni mepesi, tunakufumbulia kama hivyo hapo. Endelea kusubscribe channel yetu ya YouTube, tana notification. Mimi ni Ania na kesho na pia ni siku. Bye bye.